Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
My name is Pastor Bright Nyahende.
Jina langu ni Pastor Bright Nyahende.
I'm here with my interpreter today.
Nipo na mkalimani wangu leo.
His name is Brighton Bright Nyahende.
Jina lake ni Brighton Bright Nyahende.
I thank God for His glory.
Namshukuru Mungu kwa neema yake.
Currently today I'm in Dar es Salaam.
Leo nipo Dar es Salaam.
I'm expected to travel to Kigoma tomorrow.
Nategemea kwenda Kigoma kesho.
We have a very big conference there in Kigoma.
Tuna kongamano kubwa sana huko Kigoma.
The conference which has been prepared by the pastors of Kigoma and the Union Vision Mission.
Kongamano tengenezwa wachungaji wa Kigoma na washirika wa Union Vision Mission.
Always the aim of Union Vision Mission is to preach the word of God.
Kitu muhimu Union Vision Mission ni kufundisha maneno ya Mungu.
And this week and next week is the week of Kigoma.
Wiki ijayo ni wiki ya Kigoma.
From Tuesday
Kuanzia Jumanne mpaka Jumatano tutakuwa tunajifunza na kupokea neema ya Mungu
up to Wednesday, we'll be learning, we'll see the Holy Spirit, and we'll see signs and wonders.
na kuona ishara na miujiza ya Mungu.
My dear brothers and sisters, wherever you are in this world, don't miss this opportunity.
Dada zangu na kaka zangu, popote ulipo dunia hii, usikose fursa hii.
We'll be having the missionary from Uganda and Southern Korea.
Tutakuwa na missionary kutoka Uganda na Korea Kusini.
God has a plan for your life.
Mungu anao mpango juu yako.
Don't miss this opportunity.
Usikose fursa hii.
Jesus told us to preach the word all over the world.
Mungu amesema tuhubiri neno lake dunia nzima.
Now I invite you, come and join Union Vision Mission
Sasa nakualika, njoo ujiunge na Union Vision Mission
so that you can learn the word of God,
ili ujifunze neno la Mungu,
so that you can preach all over the world.
ili uhubiri dunia nzima.
I hope we shall meet there.
Na hakika tutakutana huko.
Inform others, invite others, come there so that you can share the word of God.
Wajulishe wengine, waalike wengine, njoo ili tushirikiane neno la Mungu.
God bless you.
Mungu akubariki.
The blessing of the God should be with you forever.
Baraka ya Mungu iwe nawe milele.
Amen.